Wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania na wageni wote ambao mliohudhuria, ili kwenda na muda, naomba niseme itifaki imezingatiwa. Taarifa fupi ya msikiti wa Salimini Chemchemi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikiwa na ugeni mzito katika msikiti wetu huu wa Salimini. Pia tunashukuru wewe Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kutujali na kuthamini na kutufikia katika msikiti wetu huu. Tuna furaha kubwa na tunakukaribisha sana katika msikiti wetu huu na tunakuombea dua Allah akulipe kila la heri. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, huu ni katika misikiti michache ya zamani katika manispaa ya Tabora na umeasisiwa toka mwaka 1918 chini ya wazee wetu watukufu wakiongozwa na Sheikh Amran, Sheikh Hamisi bin Idi, Khalifa Muhammad Salum, Sheikh Saleh Bakari na Sheikh Ibrahim Abedi. Walianza kusali msikiti huu ukiwa ni wa majani, na baada ya kuungua moto mwaka 1950 kina mama wa kikundi cha Kiislamu Siraju Munira Chemchemi wakiongozwa na Binyami binti Sadallah, Zena binti Makangila, Zuena binti Juma Mama Amna binti Mkangwa, Mwajabu Abdallah, Khadija Abdallah, Asha Amani na Mwashumu binti Mipembe, Mwajabu binti Hamisi Sefu na Joha Mbaruku na binti Alikoga na wengineo. Kina mama hawa walifanya mabadiliko msikiti na ukawa msikiti wa bati, na mwaka 1974 wazee waliusajili msikiti wa wadhamini wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kama hati inavyoonyesha, na wakapata hati iliyowezesha kubadilisha msikiti huu kutoka wa miti kwa msikiti wa kisasa, zaidi, na waliunda baraza la msikiti wakiongozwa na imamu wakati huo mwaka 1974 Imam Ismail Farjala, katibu Maalum Maksudi, na wakaunda kurugenzi saba za msikiti. Ya kwanza ikiwa utawala ikiongozwa na Sheikh Maalum Maksudi mwenyekiti, Esi Makwaya mjumbe, Shaban Pembe mjumbe, Omar Foroma mjumbe. Kamati ya fedha ilikuwa ikiongozwa na Sheikh Juma Hussein Kayoka mwenyekiti, Sudi Saidi Kipaya mjumbe, yeye yuko katika hao, Swakari Hussein Ali Juma, wote ni wajumbe. Ujenzi Maulidi Seif Kawalaza, katibu Rajab Ramadhani, Maulidi Khalfani, Diwani Abdallah, Shabani Ramadhani. Hawa ni wazee. Upande wa vifaa alikuwa Rashid Kunji, Musa Khalfani, Rashid Mahanga, Shabani Esbukari. Katika elimu wazee walijipanga, alikuwa ni Sheikh Ramadhani Mipembe, yeye alikuwa ni mwenyekiti, Hussein Mohamed Kunji mjumbe, Hussein Kiburuga, Hassan Kunji, Shabani Gorere, na walikuwa na kamati ya mila na utamaduni, wanajua wao wazee wetu. Mwenyekiti Hussein Kunji, Sheikh Ramadhani mjumbe, Maulidi Seif mjumbe, Swaleh Bakari alikuwa mjumbe. Kamati ya mwisho ilikuwa mambo mengineyo. Sheikh Hussein Kiburuga mwenyekiti, Hussein Kamba tunaye mzee wetu, naomba asimame kwa heshima taadhima dakika moja tu. Simama mzee Hussein Kamba, alikuwepo mwaka 1974 katika kamati ya mambo mengineyo, wanajua wenyewe ni mambo gani. Idi Hussein mjumbe, Rashid Bukala mjumbe. Mwaka 1999 aliyekuwa imamu wakati huo Sheikh Abdallah Shaban Gorere alihamia Dar es Salaam, na ndipo ulifanyika uchaguzi na kupatikana viongozi wakiongozwa na Imamu Sheikh Juma Al-Farahani ambaye ametajwa na makamu imamu Sheikh Mnuri Masudi ambaye tunaye hapo. Viongozi hawa walipanga na kuhakikisha wanaendeleza mambo mema kutoka pale ambapo walikuishia wazee wetu, ikiwemo kuukarabati msikiti na kujenga vyoo vya kisasa na kuzungushia fensi madhubuti. Na haya ndiyo yalikuwa mahimizo makubwa ya Sheikh wa wilaya Tabora Ramadhan Rashid Juma ndio alipokuwa akija kusali hapa. Mwaka 2019 kamati ilikaa chini ilikaa chini ya imamu wa msikiti na kupata fikra ya kupanua msikiti, na fikra hii ilitokana na ongezeko la waumini na mabadiliko ya mipango miji ya manispaa ya Tabora. Kamati ya waumini kwa pamoja walikubaliana kuupanua msikiti kwa kadri inavyowezekana na kupitia nguvu za waumini wenyewe. Wakati harakati za upanuzi wa msikiti zikiendelea, ndipo alipatikana mfadhili Mzee Salum Abdallah Samota Limited Company wa Nzega Tabora, kupitia Sheikh Mohamed Mbega yuko hapa, na akasema yeye anaomba tujengee msikiti mpya wa kisasa utakaoingia watu 700 badala ya msikiti uliokuwepo ambao ulikuwa ukiingia watu 300. Pia kutakuwa na viambata vya msikiti kama milango ya maduka matatu mbele, nyuma nyumba ya imamu, vyumba viwili vya madrasa, Darul Maarif na ofisi kubwa itakayojengwa juu ya msikiti kama ambavyo ameelekeza ametoa maelezo Sheikh Mbega. Taarifa hii ileta faraja kubwa sana kwa kamati ya msikiti pamoja na waumini kwa ujumla na kumwombea dua mfadhili na kuridhia ubomoaji wa msikiti uanze haraka ili ujenzi uendelee. Hivyo tarehe 1 mwezi wa 6 2021 msikiti ulibomolewa na tarehe 7 mwezi wa 7 2021 ujenzi ulianza, na sasa hali ndiyo hiyo unaiona. Muda wa ujenzi ni miezi 6. Ujenzi unatarajiwa kukamilika tarehe 31 mwezi wa kwanza. Kwa sasa kazi inaendelea vizuri. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, katika uongozi wetu tumefanikiwa kupata nyumba mbili za wakfu. Moja ni upande huu uliojengwa madrasa, nyumba ya imamu na maduka na vyoo vya wanaume. Nyumba ya imamu iko hapo, madrasa ya pale juu na maduka kule, na hapa nyuma yako Mheshimiwa Mufti ndio kuna vyoo. Ilikuwa ni nyumba kwa tukapewa na wakarimu wetu, Mwenyezi Mungu awarehemu. Na nyingine Mheshimiwa Mufti iko mtaa wa Madaraka, sio mbali kutoka hapa. Kwa hiyo na yenyewe tumefanyia matengenezo, tumejenga viduka vitatu pale kwa ajili ya kulinda kiwanja. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, sisi viongozi wa msikiti wa Salimini Chemchemi tumefarijika waumini wetu kutuunga mkono na kutuamini na kutukabidhi mali zao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Waumini hao walitupa nyumba Mwanahawa Suleiman ambaye ndio Madaraka. Namba mbili, Majabu Kamisi Sefu ndio hapo palipojengwa madrasa na vyoo. Mwenyezi Mungu arehemu. Sema wote amina. Wote mtangulia mbele za haki, wamtupa akiwa hai. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tunakuomba utuunge mkono katika kuendeleza harakati ya kiwanja kilichopo Madaraka. Tunatoa shukrani za dhati kwa mfadhili wetu Sheikh Abdallah Salum Samota Company Limited Nzega Tabora, ambaye ameamua kuibadilisha msikiti ya Tabora na hasa iliyo chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kuwa ya kisasa zaidi. Mwenyezi Mungu amlipe mema yeye pamoja na familia yake na amzidishie katika kipato chake, na haya ni matunda mema ya umoja wa taasisi za Kiislamu Tabora ambao ulianzishwa na Sheikh wa wilaya. Tunamshukuru Sheikh Mohamed Mbega Babi na Musa Musa Mbabi kwa kuwa pamoja nasi kwa kila hali na kuhakikisha neema hizi zinaenea katika mji wa Tabora. Tunamshukuru Sheikh wa mkoa Sheikh Ibrahim Mavumbi kwa malezi yake mazuri kwetu na kuridhia ugeni huu mtukufu kufika katika msikiti wetu. Tunamshukuru Sheikh wa wilaya Tabora anapokuwa bega kwa bega na Sheikh Mohamed Mbega na kuhakikisha neema hizi zinaenea katika mji wetu wa Tabora. Tunamshukuru Bi Hamida ambaye kwa kujitolea kuchora ramani ya majengo haya yote na kuhakikisha kazi inaendelea kwa wakati. Mwenyezi Mungu amlipe mema kwa kazi kubwa aliyoifanya. Yuko hapa, naomba asimame tu kwa moja. Bi Hamida tafadhali simama. Ndio amechora majengo haya yote. Mwenyezi Mungu akulipe kwa inshallah. Tunamshukuru Injinia Mbaga kwa namna ambavyo amekuwa akifanya kazi zake kwa ufanisi mkubwa na ushirikiano mkubwa na viongozi wa msikiti na viongozi wa msikiti wote hao. Mungu awalipe kila la kheri na wafanyie wepesi katika mambo yao. Injinia Mbaga nadhani atapata fursa kidogo ya kuelezea mradi unavyokwenda.
Na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, tunakuomba utuwekee jiwe la msingi wa msikiti huu, ikiwa ni ishara njema ya kusapoti maendeleo yanayofanyika katika kituo hiki, jambo ambalo tayari umeshafanya vipunde. Mwenyezi Mungu akulipe kwa mazuri inshallah. Mwisho, tunakushukuru sana kwa wema mkubwa na mapenzi yako makubwa, ukaweza kutembelea Waislamu wa Tabora na kufika katika msikiti wetu huu wa Salimini Chemchemi. Hakuna cha kukulipa isipokuwa tunamuomba Allah akulipe kila la heri. Kwa niaba ya katibu wa msikiti wa Ijumaa Salimini Chemchemi, Imamu Juma Al-Farhani, mimi ndio nimesoma naitwa Juma Al-Farhani Imam, nimesoma kwa niaba ya katibu mgonjwa, lakini kuna mwanakamati mzee wetu ana miaka karibu 100, lakini akili yake iko vizuri, anaumwa, anaitwa Sheikh Juma Ismaili Fajana, mtoto wa imamu ambaye nimemtaja 74, na yeye mwanakamati wa hapa. Tunakuomba mti ombee dua. Lakini tunaye mzee wetu Desturi, kana mstaafu Desturi Saleh Mwenya, na anaumwa yuko mwingine, ni mjumbe angekuwepo hapa. Tutakuomba inshallah wafanyie dua hawa viongozi. Mimi imamu ndio mtoto mdogo, kwa sababu naongoza wote maongozi wangu. Kwa hivyo mwisho, naomba sasa ni mkabidhi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Takbir, takbir. Mheshimiwa Mufti, baada ya taarifa hiyo fupi iliyosomwa kwako na imamu wetu wa msikiti na shekhe wa mtaa huu wa Chemchem, Shekhe Juma Ali Farhani, bila kupoteza muda, nafasi ya sasa ni kumkaribisha Shekhe Ndege kwa dakika chache ili aseme machache kama msimamizi wa miradi hii katika wilaya hii ya Tabora. Lakini kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Mufti, nakuomba sana hawa wazee ambao waliotajwa hapa na wengineo ambao waliofanya kazi kubwa kuboresha misikiti hii na kuboresha dini katika maeneo yetu haya, itakuwa ni vyema basi kuwafanyia hata ikhlasi tatu, kisha watangulizie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuombea dua ili Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika yale ambayo waliyofanya. Naomba Mheshimiwa Mufti utuongozee ikhlasi hii inshallah.
Tungemaliza Sheikh, tungemaliza dua mwisho.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله.
Sheikh Mufti.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقرأناه من سورة الإخلاص الشريفة إلى أرواح من قصدناهم بهذه القراءة.
Amin.
اللهم اغفر لهم وارحمهم وأسكنهم في الجنة. اللهم نقهم من خطاياهم ونقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم ديارا خيرا من ديارهم، وأهلين خيرا من أهليهم، وأزواجا خيرا من أزواجهم، وأدخلهم الجنة وأعيذهم من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم. اللهم اجعل في قبورهم الضياء والنور والفسحة والقبور والمغفرة على أهل القبور.
واغفر لأمواتنا وأموات من آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا وأخواننا وخالاتنا ومشايخنا ومن حقوق علينا ومن أحاط به شفقة قلوبنا.
Amin.
واغفر جميع أموات المسلمين كافة عامة، من لهم زائر ومن لا زائر لهم. اللهم اغفر إنساننا وقبل اعتذارنا وعلى الإسلام جميعا توفنا وسلام عنا يا رب العالمين.
Amin. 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 Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين.